Tatu ya moto wa UAMSHO. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana jana, kwa pamoja tunatenda makuu. Amen. Amen. Sio tutatenda, tunatenda makuu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Danieli sura ya 2 mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Tunataka tujifunze hapa juu ya UAMSHO NA MABADILIKO. UAMSHO NA MABADILIKO. Naomba msomaji mzuri atusomee hapo mara moja.
Akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Yeye hubadili. UAMSHO NA MABADILIKO. UAMSHO NA MABADILIKO. Mabadiliko yanahitaji mkakati sahihi ili kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha yako, kama unahitaji kuwa na mabadiliko katika eneo lolote, lazima uwe na mkakati, uwe na dira, uwe na picha ya kitu unachokiona, uwe na namna ambayo unaiona wewe unataka kuwa, uwe na hiyo picha. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini uwe na mkakati namna gani ya kuweza kufikia mahali pale unapotaka. Unataka uende kwenye viwango vya kiroho, lakini kiwango gani unachokitaka? Unataka uwe na maisha fulani ya kiroho, kiwango gani unachokitaka? Unataka uwe kwenye kiwango cha maombi, sawa, unamwomba Bwana na unataka uende kwenye hicho kiwango, lakini lazima uwe na picha kiwango cha aina gani unachotaka kuwa nacho kwenye maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Na uwe na hicho kiwango kwa usahihi. Ukione kiwango hicho kwa usahihi ili uweze kufanikiwa kufikia hicho kiwango. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Nilikuwa nazungumza na watu mahali fulani kuhusiana na namna ya kuweza kufanikiwa hata kiuchumi. Ni lazima uwe na mkakati, uwe na lengo kifikra, halafu uwe mtu wa kupanda mbegu katika kile unachotaka kitokee. Na mtu anayetaka kupata mafanikio haangalii aina ya mbegu ya kwenda kupanda kwanza, lakini atakaa atafikiri na ataweka mkakati ya kwamba nataka niende shambani, lakini lengo la kwenda shambani nataka nipate gunia 50 za mahindi, si ndio? Yaani anaangalia kwanza mavuno, haangalii mbegu, kwa sababu mavuno anayoyataka ya gunia 50 ndiyo yanayompelekea kuwa na maamuzi ya aina gani ya mbegu ya kupanda ili akavune gunia. Mahali ambapo watu wa Mungu wanakwama ni pale kuwa na utoaji wa kiholela usiokuwa na utaratibu na mipango, usiokuwa na mikakati. Yaani unaibuka tu kutoa ili ubarikiwe, lakini hauna target unataka ubarikiwe kiasi gani, si ndio? Hauna malengo ya kwamba unataka wewe ubarikiwe kiuchumi, ufanikiwe katika level gani, lakini unajitoa kwa Mungu ili ubarikiwe. Sasa ubarikiwe kwa namna gani? Kwa kiwango gani? Hauna.
Sasa lazima hapo utakaa katika hali ya kukubaliana na matokeo yoyote ya kimungu yatakayotokea kwako. Ukibarikiwa kidogo, basi upokee na urizike, ukubaliane na hivyo, kwa sababu wewe lengo lako, mkakati wako tu ni kubarikiwa. Lakini ubarikiwe kwa staili gani na kwa kiwango gani, hauna lengo. Sasa lazima uwe na mkakati kwamba nataka nifanikiwe katika kiwango fulani, si ndio? Nataka niwe mahali fulani, kama ni biashara yangu niiendeshe kwa milioni 15, lakini hizi milioni 15 sina, lakini nazitarajia kwa muda fulani hizi milioni 15 kiwe ndio kiwango cha biashara yangu kitakachokuwa kinazunguka. Ukishakuwa na huo mkakati wa hivyo, ndio unakupelekea kama ni utoaji wako ni huo, yani hizo milioni 15 unazoziona kuziendea ndizo zinafanya maamuzi ya nini wewe cha kufanya ili uzifikie. Kwa hivyo nini cha kufanya ndio zitakuamulia aina ya utoaji wako. Jamani, unaelewa? Sio kutoa ni kutoa tu. Sasa huu ni ufunuo Roho Mtakatifu amenipa kwamba watu wanatoa tu ili wafanikiwe, lakini hawaangalii wafanikiwe katika viwango gani. Wewe utaibuka tu asubuhi na sadaka yako, utaibuka tu na zaka, utaibuka na nini, unakwenda kutoa. Lakini huwa huna mikakati. Na mikakati. So kwenye utoaji wako pia uwe na mkakati, unataka utoaji wa aina gani kwenye maisha yako ya kila siku. Sio ule wa kuibuka tu na kurupuka. Asubuhi umekutana tu na sadaka yoyote kwenye pochi nini, hii ndio sadaka. Lazima uwe na mkakati kwamba kipindi fulani nataka nifikie level fulani ya kiuchumi, level fulani ya baraka, lakini katika hicho kipindi niwe ninamtolea Mungu katika level fulani. Sasa ili kufikia hayo malengo lazima uwe na mikakati, uwe na mbinu, nini cha kufanya ili niende kwenye hivyo viwango. Nianze na utoaji wa namna gani? Kiwango changu cha utoaji kiwe cha namna gani? Na nianzie wapi? Alafu baada ya muda fulani niende kwenye kiwango kingine, ili kwa muda niliouweka kwa miaka 5 au 10 au 2 nifikie hiyo level ninayoitaka ya kumiliki kiasi fulani cha mafanikio. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa mabadiliko ni lazima nini? Yanahitaji muwe na mkakati, uwe na malengo, uwe na picha. Unataka maisha yako ya kiroho yawe kwenye kiwango fulani. Baada ya kuona kiwango unachotaka kukiendea, ndio sasa uwe na mbinu, uwe na maarifa, nini cha kufanya ili ufikie kiwango unachokitaka. Niwaombee watu, nitie watu moyo, niwe na muda fulani wa kutoka kwenda kutembelea watu, kushuhudia, hivyo. Unatafuta mbinu, maarifa, vitu ambavyo vitachochea ile kasi ulionayo ya kwenda kwenye kiwango unachokitaka. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nini niwatie watu moyo? Katika kuwatia watu moyo watakuwa wananiombea. Nikienda nikimtia moyo Christmas, najua ataniombea, atashukuru maneno niliyomwambia huenda mbele za Bwana, na hayo maneno niliyomwambia mbele za Bwana kwa shukrani zake kwa Mungu, Mungu atafanya jambo kwa ajili yangu ili niende kile kiwango ninachokitaka. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mauaji ambayo ni ya hatari kuliko mtu aliyemkata mtu na panga. Si unaelewa hiyo kitu? Kuna mauaji ya kiroho, si ndio? Na mauaji haya ya kiroho mara nyingi sana yanatumia silaha moja ambayo ni silaha ya nini? Ya maneno. Maneno. Kwa hiyo unamuua mtu, na ukimuua mtu unamuua mtu kiroho na unamuua mtu kimwili. Sasa ni hatari sana. Ndio maana lazima utafute mabadiliko kwenye wakati wa UAMSHO. Maana tunasema UAMSHO na nini? Na mabadiliko. UAMSHO hauji Kama mtu hajafanya maamuzi ya kutaka kubadilika na kwenda kwenye viwango. Jamani, amina. Mimi nawaambia watu bwana kwamba sasa unataka ufanikiwe, si ndio? Lakini umejaa uvivu. Uvivu wa kuomba, uvivu wa kufikiri, uvivu, yani unapenda kulala usingizi, yani unapenda vitu vya holela holela tu, hauna mipango, hauna mikakati. Unafanya vitu yani kwa kukurupuka tu, kinachokuja kichwani ndicho unachokifanya. Kesho umeamka, kinachokuja mbele yako ndicho unachofanya. Ndio maana sasa ukigusa, lakini kuna yani muonekano namna unavyojipanga, unajua hata mtu akikukuta anajua kwamba huyu mtu ndio mazingira yako hivi, yako duni na nini, lakini mtu inaonekana kama ana kitu kwenye fikra zake huyu kichwani, kama kuna kitu fulani, lakini kuna mazingira yanayopelekea tu hali fulani hizi zinazoonekana. Nilikuwa naambia watu, si unataka ufanikiwe. Sio mwanadamu anaweza akafanya jambo, si ndio? Lolote linaweza likatokea kwenye eneo lako la kazi kwa sababu ya jitihada na namna unavyojitoa, kwa sababu unataka kutafuta mabadiliko yatokee kwenye maisha yako, kwenye kazi yako. Maarifa yataongezeka, lakini na utendaji utaimarika, halafu utendaji wako utakuwa ushuhuda na utakuwa baraka kwa watu wengine, watajifunza. Sasa Mungu atafanya mageuzi kwenye kituo chako cha kazi, kila mtu anashangaa imekuwa nini? Lakini kwa sababu umeamua kufanya ukiwa serious kutoka moyoni, unajitoa, huna mchezo, umemaanisha kufanya mambo hayo, fanya kazi hiyo. Hawezekana neema zingine zinakuangukia kwenye eneo lako la kazi na watu wanakushangaa, hivi imekuwaje? Kwani umefanyaje? Una nini? Kwa hiyo tamani kuwa na mabadiliko ya kiuamsho. Jamani, amina.
Amen.
Tamani wakati mwingine unahitaji mabadiliko tu kutokana na hali ya maneno. Yani unajua sasa sijui tuwekeje, kwa sababu wanasema mtu ambaye amekamilika lazima awe mtu anayejitambua. Jamani, amina. Yaani yeye mwenyewe anajitambua hali alizo nazo. Nikiwa hapa katika mazingira haya nitakasirika. Yaani anajijua nitakasirika. Lakini anajijua nikiwa katika mazingira haya hapa nitafurahi. Anajielewa. Na anajielewa, je, hapa ikitokea nikikasirika nini kinatokea anajua. Kwa hivyo wanasema lazima huyo mtu awe na uwezo wa kujitawala. Sawa? Ni mambo ambayo hayaepukiki, lakini lazima awe na uwezo wa kujitawala kwamba aha, hapa kuna jambo litatokea na likitokea nitakuwa hivi. Sasa nifanyeje ili likitokea nisiwe hivi? Si ndio? Alafu hiyo vitu vingine vinatokea vinauma huko moyoni, lakini unazo nguvu, unao uwezo wa kujitawala, wa kujitengeneza mwenyewe na kujiweka katika namna fulani unayoitaka ili kuleta afya kwako na kwa watu wengine. Lakini wanasema anayejielewa namna ya kuwasilisha mambo, kwa sababu unaweza ukawa na ushuhuda, si ndio? Ushuhuda mzuri, si ndio? Unataka uje umshuhudie Maria, yaani kama unataka kumshuhudia mtie moyo au unataka kumshuhudia jambo fulani ili kumuweka akae katika namna fulani, lakini namna unavyofikiri, unafikiri kumshuhudia kwa uzuri, si ndio? Lakini namna ya kuwasilisha huo ushuhuda ukamuua, si ndio? Badala ya kumtia nguvu, ya kumuinua, ya kumfariji, ukamuua. Kwa hivyo lazima utafute namna ya kukaa kwenye utulivu wa kiuamsho na kutafuta mabadiliko ya kiroho. Maana anasema yeye huyabadili nini?
Majira na nyakati. Kwa hiyo ulivyoishi jana sivyo unavyotakiwa uishi leo, na unavyoishi leo sivyo unavyotakiwa uishi kesho.
Amen. Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Kama jana ulikosea, leo inatakiwa utengeneze uishi namna nyingine itakayoleta baraka na utukufu kwa watu wengine.
Amen. Amen.
Na maisha yako unajitahidi kutafuta mabadiliko ya kusababisha afya kwa kila mtu, iwe ndiyo target ya maisha yako ya kila siku.
Amen.
Hata kama unao maadui kiasi gani, lakini wewe kila siku unatafuta namna gani upate ushindi, lakini ushindi wako utokee kwa namna ya afya kwa maadui zako.
Amen.
Sio maadui zako wanatakiwa wapate afya ya mabadiliko ya hali walio nayo. Sasa unafanya nini ili uweze kushinda, lakini ushindi wako ulete afya itakayofanya mabadiliko kwa maadui zako? Ni kitu kigumu, lakini kwa mtu wa Mungu ni lazima aishi hivyo. Aishi hivyo. Jamani, amina. Sasa mabadiliko yenye ufanisi. Jambo la kwanza, kubadili fikra. Ili kupata mabadiliko yenye ufanisi lazima ubadilishe fikra. Kwa sababu unapobadilisha fikra unabadilisha unayoyaamini. Jamani, amina. Lakini usipobadilisha fikra utakuwa umebaki kwenye mtazamo mmoja wa mambo fulani unayoyaamini. Siku zinakwenda lakini unaamini vile vile. Siku zinaenda unaishi vile vile. Yaani leo unaishi kama jana, leo unaishi kama juzi, leo unafikiri kama jana, leo unafikiri kama juzi. Hauna mabadiliko ya kifikra. Sasa usipokuwa na mabadiliko ya kifikra, manake utaendelea kuishi katika kile unachoamini, hata kama sio sahihi, utaendelea kukiamini. Maana wewe mtu wa Mungu, mahali ulipo leo sipo ulipokuwa jana. Maisha unayoishi leo sio uliyoishi jana. Jamani, amina.
Amen.
Fikra za jana sio za leo. Inatakiwa kwenye ufahamu uwepo wa Bwana kwa sekunde chache, alafu twende tumwambie Bwana asante, lakini tumwambie Bwana tusaidie tena. Tunataka tuende kwenye viwango vingine vya mafanikio yetu ya kiroho, lakini na mafanikio yetu ya kimwili pia. Haleluya.
Umejaa neema na rehema. Umejaa neema na rehema. Mungu wa kuabudu Bwana.
Jina, Bwana tuwazie mema ili utende kwa namna isiyokuwa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Pokea maarifa ya kimungu kwa jina la Yesu aliye hai. Maarifa ya kimungu yaje juu yako, vipawa, karama za Roho Mtakatifu zije juu yako katika jina la Yesu. Maarifa ya kimungu, maarifa, maarifa, maarifa katika jina la Yesu, katika kufanikiwa kwa vipawa na karama za maarifa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana ukawainue katika viwango visivyo vya kawaida, viwango vya kiroho, viwango vya kiuchumi, katika jina la Yesu Kristo. Hata kama maadui zao wamewazunguka na kushindana na wao, Bwana mkono wako haujapungua, utaenda kuwainua tena na kuwaweka mahali panapo nafasi katika jina la Yesu aliye hai, watakapobarikiwa kiroho na watakapobarikiwa kimwili kwa ajili ya utukufu wako. Najikabidhi mikononi mwako Mungu wetu. Roho Mtakatifu aendelee kushikamana pamoja na sisi majira yote kwa ajili ya utukufu wako. Tupe neema tena ya ibada ya jioni kwa ajili ya matendo yako makuu, tukuone wewe ukiendelea kutuhudumia kwa utukufu wa Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.